Mama,
Nakusikia.
mama, kiukweli mimi na matatizo na kila siku nimekuwa mtu wa matatizo tu. Kiukweli nafikia hatua nachanganyikiwa. Leo asubuhi nimetoka nimeenda kazini na nimekutana na bosi, lakini huwezi amini mama, nimesimamishwa kazi na nimejaribu kuongea na bosi ili kujua nini tatizo, lakini hakuna tatizo lolote lile, na bosi ameniamuru nirudi nyumbani.
Sasa wewe kinachokushangaza hapa nini? Kipi kinachokufanya wewe ushangae hapa? Wakati siku ya kwanza tu kumleta mke wako nyumbani, nimekwambia kila kitu kwamba huyu mwanangu sio mke, huyu mwanangu sio mke wa mafanikio kwako, sio mke wa nyota yako, sio mke wa future zako. Lakini hukunielewa wala kunisikiliza. Ulichosema wewe, mama, mimi nitaoa, huyu ndio mke. Nimezunguka, nimeona huyu ndio mke. Nikamwambia sawa, lakini mimi mzazi wako nimeona huyu sio mke. Uling'ang'ana. Sasa leo unakuja kuniambia, oh mama, nimekwenda kazini, sijui kitu gani, nimeachishwa kazi. Mimi nakusaidia nini hapa? Ikiwa wewe mwenyewe kila kitu nilishakwambia tangu awali. Haya, unaona haya sasa aliyotokea mwanangu.
Lakini mama, mimi sijaja hapa ili wewe uweze kunisema. Mama, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina matatizo na nahitaji unisaidie. Habari za kuhusu mke wangu kwamba ni mchawi, mama, wewe umezipata wapi? Eh? Hivi kweli mke wangu mimi anakuwaje mchawi? Eh? Mama, mimi sidhani kama uko sahihi. Unanikosea, unanikosea mama.
Hapo hapo. Na kusema kwa sababu kwanza nina uchungu na mimi, nina jaziba hapa. Wewe kuachishwa kazi kwako, mimi pia sijalizika. Na nakusema kwa sababu ili